Simama usome. Simama usome. Glory, simama usome. Naona una Biblia. Simama usome, wana wa Mungu. Nyie mliokaa nyuma, simama usome Biblia. Jesus. Aya, naomba fungua kila mmoja Biblia yake. Hata kama una simu fungua. Fungua Biblia yako. Kwa sababu hili ni neno la kinabii, usipolisoma wewe halitakufanyia kazi. Usio upole. Labda ambia mtu hiyo nini? Biblia yako haijafunguliwa wewe. Neno la kinabii. Kumbukumbu 28. Ndio neno la kinabii. Twende 1 2 3 twende. Na baraka, au tuanzie mstari wa kwanza. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili ambako ndio kuna kiini. Mwambie jirani yako hapo kuna kiini. Ni neno la kinabii ambalo hilo neno tarehe 1, nice njoo. Tarehe 1 njoo na vitu vyako. Tarehe 1 ile neno lilitoka ya kwamba Mungu anataka atubariki ndani ya mwaka huu. Mungu anataka atubariki ndani ya mwaka huu. Lakini hapa anatupa maagizo, itakuwa utakapoisikia sauti. Kuisikia sauti unaweza ukaisikia lakini usitendee kazi, haitakusaidia. Ukisikia tu lakini usipofuata maagizo, huo unabii hautatimia kwako. Hapa nasema kutimiziwa mambo yetu kiungu. Mwaka, hebu geuka tusome kwenye lile bango. Simama. Soma.
Mwaka wa kutimiziwa mambo yako ya kiungu.
Mwaka wa kutimiziwa mambo yako. Mambo yako yako kwenye moyo wa Mungu. Mambo yako yako kwenye ahadi za Mungu. Kumbuka hii ni ahadi. Lakini katikati ya maombi mwezi wa 9, nikiwa kwenye maombi mwezi wa 10, Mungu akaniambia sikia, kuanzia mwezi wa 10 kwenda wa 11, wa 12, tunaingia kwenye maombi ya miezi mitatu kudai utimilifu wa lile neno ambalo Mungu ameliachilia. Alo? Tunadai. Tunadaije? Tunakaa kwenye maombi. Na ni maombi ya kuombea vitu vitatu. Jambo la kwanza, tunaombea taifa letu la Tanzania. Unachanganya na taifa la Israeli. Jambo la pili, tunaliombea kanisa. Ashukuriwe Mungu, jana kuna wanafunzi wameanza kupeleka habari njema mitaani. Halo? Mungu anataka tumzalie matunda. Katikati ya hii miezi usikubali kaisha kabla hujazaa matunda. Kabla hujazaa. Kabla hujazaa. Anasema nenda mkanizalie matunda. Nenda mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Kuwafanya maana yake ni kupeleka habari za uinjilisti. Kunatakiwa humu kanisani awepo wainjilisti wanaopeleka habari njema kwa watu, wanaopeleka habari njema ya ukombozi, wanaopeleka habari njema ya ufalme wa Mungu. Mathayo 6:33 anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote tutazidishiwa. Kwa hiyo ombi la pili tunaomba kwa ajili ya kanisa. Kanisa la Waefeso liliongezeka kwa sababu kulikuwepo kuna wanafunzi wanaopeleka habari njema. Kulikuwa kuna wainjilisti ambao wanakwenda kupeleka habari njema wakina Sio jengo, kanisa ni mioyo ya watu. Leo kuna vijana ni majambazi, wanataka wasikilize habari uliyoipeleka. Leo kuna mabinti ni makahaba. Juzi nimeona makahaba ambao walikuwa na kashivas, wamebebwa wote, wamepelekwa kwenye madhabahu fulani, lakini wamebadilika. Nani atakayewabadilisha hawa makahaba? Nani atakayewabadilisha wanaojiuza miili yao? Kama wote tutakaa kwenye viti tukajifungia kanisani. Mungu anataka tupeleke habari njema. Bwana Yesu asaidie. Mungu anataka tupeleke habari njema. Mungu anataka tuzae. Maana yake kama unaitwa nani mama? Beatrice. Beatrice akikaa hapa kiti cha mbele, huu msururu wote mpaka kule nyuma ni uzao wa Beatrice. Hapa ni uzao wa nani? Unaitwa nani? Ne. Uzao wake kuanzia hapa mpaka kule. Uzao wake kuanzia mpaka kule. Yaani kama hapa kuna watu sita, maana yake sita mpaka kule unahesabu ni vitu vingapi? Inatakiwa uzae. Ndio agizo tuliopewa. Anasema mti usiozaa unakatwa. Ni mara ngapi tumekatwa? Ni mara ngapi tumekaushwa? Ni mara ngapi mambo hayaendi? Kumbe password ni kuzaa. Password ni kuleta watu kwa Yesu. Password ni kupeleka habari njema. Amina kanisa. Mungu afurahii ukija peke yako. No. Hata jini aliendi peke yake. Halo? Habari njema, habari njema. Haya ni majira ambayo kanisa linahitaji litoke kwenye usingizi. Pita njoo. Habari njema. Mungu anataka upeleke habari njema. Hapa. Mungu anataka upeleke habari njema. Habari njema haipelekwi na mchungaji tu. Wewe ni kondoo. Kondoo ukipeleka machungani, wenyewe ndio wanabebeshana mimba, wanaleana na mimba, baadaye zile mimba zinakuwa, baadaye wanazaa, maana yake wanaongezeka. Huyu anayechunga anashangaa, mbona nilianza na kondoo mbili, mbona sasa hivi na watatu, mbona sasa hivi na wanne, mbona sasa hivi na 10, mbona sasa hivi na 20? Maana yake wanazaa, hawawezi kula majani bure. Hilo ni agizo. Na hii hauwezi kuzaa pasipo kukaa kwenye maombi. Ndio maana kuna mwaliko wa maombi. Ndio maana kuna mahema kama haya. Hauwezi kwenda kushuhudia kawaida kawaida, no, lazima uwe na mwongozo. Amina kanisa. Amina wana wa Mungu. Kanisa linahitaji kuongezeka. Unavuna kutoka kwa shetani, unaleta kwenye ufalme wa Mungu. Sio tena unatoa kwenye ufalme wa Mungu unapeleka kwa shetani, no. Na kama kuna mtu hapa anaua kanisa, Mungu asinyamaze kwa ajili yake. Na mbingu ziseme amina. Baada ya kuleta watu kanisani, unaondoa watu kanisani. Hiyo ni dhambi. Unawatoa kwa Mungu, unawapeleka kwa shetani. Utadaiwa hiyo damu. Unabidi uwatoe kwa shetani, walete kwa Yesu. Mungu anataka ajivunie kanisa. Kanisa la Waefeso liliongezeka sana, likakuwa sana, kwa sababu hawa watu waligundua kulizalisha kanisa. Sema, waligundua siri ya kuzalisha kanisa. Siri ya kupokea baraka kama hili neno la kinabii ni kuzaa. Anasema mkisikia, hebu turudie tena. Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Mungu anataka tuweke bidii ili kanisa likue, ili kanisa listawi, ili kanisa liongezeke. Kuna watu wamekuwa kama watoto bado wanakunywa maziwa, hawawezi kuwalisha makukuru. Kanisa lililokuwa ni kanisa ambalo linazaa. Yaani ni huyu amekuwa ana watatu, ana wanne, ana watano, ana sita, ana saba, amezaa. Ili linaitwa tumbo la uzao. Kama wewe ulivyozaliwa, inabidi na wewe uzalishe, uchakate, kuwe na mchakato wa kuzalisha watu, kuwatoa kwa shetani, kuwaleta kwa Mungu. Shetani ana watu wengi ambao tunapasa tumnyang'anye kwa gharama.
Mwambie jirani yako kwa gharama. Kuna wengine wameenda kwa waganga kwa ajili ya ushoga. Shoga yangu, twende nikupeleke mahali. Muulize jirani yako, umepeleka wangapi kule? Kwa nini unapookoka uwalete kwa Yesu? Wakati hujaokoka uliwapeleka wengi na unadaiwa hiyo damu. Sasa fanya bidii kabla mwaka hujafunga. Mwambie jirani yako, kabla mwaka hujafunga. Unatakiwa uwe umeshazaa zaidi ya watu kama watano. Nimesemaje? Nisikilize, nimesemaje? Wangapi? Watano. Hiyo ni nadhiri umetoa. Ni nadhiri